Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika mapendekezo ya Mpango wa Taifa wa Maendeleo 2025 2026. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma taarifa, nimesoma mpango wenyewe, lakini pia nimesoma na kusikiliza hotuba ya Waziri wa Mipango na Uwekezaji, lakini nimesoma pia taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini pia nimesoma taarifa ya kamati na nimefanya marejeo ya mpango wa maendeleo ya taifa ule wa 24 25. Na kwa kurejea hizo zote na kusikiliza kila walichokizungumza kuhusiana na mpango huu wa mwaka 25 26, imenikumbusha na mimi nikakumbuka, na kwa sababu nafahamu kwamba unapoizungumzia Tanzania unazungumzia mambo matano au sita ya msingi. Jambo la kwanza, unapoizungumzia Tanzania unazungumzia human development, unazungumzia maendeleo ya watu. Tunazungumzia sekta ya maji, tunazungumzia sekta ya elimu, tunazungumzia sekta ya afya, tunazungumzia mazingira na masuala ambayo yanahusiana na watu, kwa sababu tumesema maendeleo lazima yaende pamoja na maendeleo ya watu, maendeleo ya vitu yaende na maendeleo ya watu. Kwa hiyo unapozungumzia Tanzania, jambo la msingi mojawapo ni hilo, lakini la pili la msingi sio kwa umuhimu, lakini kwa kuyataja, jambo la pili ni sekta ya utalii, tourism industry au tourism sector. Lakini unapozungumzia Tanzania unazungumzia agricultural sector. Ndio sekta ambazo ni za msingi zimeshika Tanzania. Huwezi kuweka miradi yoyote ambayo iko nje ya hiyo. Lakini jambo la nne ni extractive industry, sekta ya uziduaji. Uziduaji kwa maana ya uchimbaji wa madini. Huwezi kuzungumza maendeleo na mipango na uwekezaji wa Tanzania bila kuzungumza hicho. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tano ni logistics, usafiri na usafirishaji. Na kwengine tunakopambana sana ni viwanda na biashara, bado tunaendelea kujipanga. Lakini mambo ya msingi ambayo tunategemea katika kukusanya mapato, tunategemea katika kutawanya mapato ni katika mambo hayo matano ya msingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nimesema nimesoma hayo yote na nimeeleza kwamba Tanzania is about those five industries, basi niwapongeze sana Wizara ya Mipango chini ya kaka yangu Dr. Kitila, Profesa Kitila Mkumbo, lakini pia kaka yangu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, pamoja na mmeongezewa hapo kifaa kingine hapo ndugu yetu Stanislaus Nyongo ambaye pia ni daktari if I'm not mistaken, lakini pia na naibu waziri pale, lakini pia na timu nzima ya Wizara ya Mipango na Uwekezaji, bila kuwasahau watendaji ambao najua wanakimbia sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania inapata mipango ya watu ambao imetoka kwa watu ambao wametoka kwenye mifupa ya watu wa Singida, akili zao zimekaa sawa, ndio wanaongoza wizara hizo mbili za msingi. Na mimi kwa sababu natoka huko lazima nijimegee hapo kipande. Niwapongeze sana ndugu zangu, lakini pia nipongeze kamati, wametu direct wao waliupata mpango kabla na wakajadili mapendekezo, wametoa maoni. Niwapongeze sana, wamefanya kazi kwa niaba yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwakumbushe katika moja, nasema niwapongeza kwa sababu katika mpango, kama mtu aliyesoma mpango na uliosoma nyaraka hizo ambazo nimezitaja, lazima utaona namna ambavyo watu hawa na watendaji wao wamehakikisha wanayashika maeneo yale matano ya msingi niliyoyataja na mapendekezo mengine. Hapo kuna maeneo sijataja, kwa mfano TEHAMA na vitu vingine ambavyo ni cross cutting ambavyo vinapita katika hivyo vyote, wameagusa karibu yote. Angalizo langu moja tu, Mheshimiwa Waziri na timu yako, ukiangalia Integrated Labor Force Survey ya Tanzania, nimefuata 2021 mwisho, utaona nguvu kazi ya taifa namna ilivyogawanya iko pyramid, namna tulivyogawanya kwenye mfumo wa elimu, yani kwenye level za elimu kwenye nchi, kwenye labor force utaona kwamba iko pyramid. Juu kabisa tunasema pyramid juu ndo kwembamba ambako ndio kuna wasomi wa vyuo vikuu ni asilimia 1.8, lakini wanaofuata asilimia 1.8 ambao ndio vyuo vikuu, lakini vocational training ni asilimia 1.3, lakini asilimia 16.5 ndio elimu ya sekondari. Kwa hiyo waliobaki wote ni elimu ya msingi. Kwa hiyo maanake kusema hivyo ni kwamba wanaoongoza uchumi ambao ndo labor force ya nchi hii ni elimu ya sekondari na kushuka chini. Kwa hiyo mipango yetu wakati tunaipanga ni lazima tutafute namna tuta address hilo swala. Na nchi zote zilizoendelea walishika treasury ambao tunazungumzia vyuo, vocational training. Na kwenye hilo sina mashaka kwa sababu mimi niko kamati ya elimu, kuna namna ambavyo na sisi tunakimbizana kule kuhakikisha kwamba upande wa kujenga ujuzi, upande wa vocational training tunakimbizana. Sasa niwaombe mipango yetu msiwe mnasahau hata siku moja kwamba bado tunategemea mtindo huo katika labor force. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tuna address hayo mambo na tunaweka katika mipango yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nilizungumza yale mambo matano, mimi nitachagua leo moja tu na nitajielekeza katika logistics, usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2004 nilipata kusoma mahali na nilipata kusikiliza mahali, wakati huo tulifanya marejeo sisi kwa umri wetu, lakini niliwahi kumsikiliza Rais wa awamu ya tatu, hayati Benjamin Mkapa akizungumza kuhusu kiongozi shupavu na akamtaja kwa sifa kadhaa, na mimi nitazitumia tatu kati ya hizo. Alisema kwanza, kiongozi shupavu ni lazima awe na maono na dira, lakini katika awe na maono na dira katika malengo yake anayojiwekea. Ni lazima pia awe na malengo katika jambo lake kwa sababu ni kiongozi. Lakini la pili, alizungumza kiongozi shupavu ni lazima awe madhubuti katika kusimamia rasilimali watu kuyaelekea malengo na dira ambayo yeye anaiona kama kiongozi, kwa sababu lazima muwe mna kiongozi kwenye jamii. Lakini jambo la tatu ni kuwa king'ang'anizi na kuwa madhubuti katika kuyasimamia malengo na maono ambayo yeye alikuwa nayo. Na kwenye nukta hii na mimi nimearudia maneno hayo aliyosema hayati Benjamin Mkapa kwa sababu mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa Daktari Samia Suluhu Hassan katika namna anavyoendea mambo yake. Na kwenye nafasi hii ninaomba tumpongeze wote Mheshimiwa Rais kwa sababu kwenye swala la logistics, usafiri na usafirishaji, mwaka jana tuliona namna ambavyo nchi iliingia kwenye mtikisiko tukizungumza kuhusu uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam DP World, na hakuyumba. Ninasema hivyo kwa sababu hata mimi ningekuwa kwenye nafasi hiyo ningefanya kama alivyofanya, kwa sababu kila kiongozi anapoingia kwenye madaraka hakuna mtu anataka kupita mwenye maono, hakuna mtu anataka kupita bila kuacha alama. Na kwa sababu kulikuwa kuna mtikisiko na yeye alisimama imara mpaka leo, hatuwezi kushindwa kusema kifua mbele kwamba kwa miezi 5 kuna mambo ambayo yamefanyika bandarini, na nitataja mfano kwa sababu kwenye wizara wamesema na mengine sisi tunayaona, mengine wao watataja kwa vielelezo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mtikisiko ulikuwa mkubwa, lakini naomba leo niwaambie mambo yanayoendelea kwenye bandari ya Dar es Salaam, na niwapongeze sana watu wa bandari ya Dar es Salaam pale TPA, mkurugenzi wa usimamizi wa mamlaka ya bandari ndugu yetu Mbossa. Kwanza sisi kama vijana tunajisikia fahari sana kwa sababu yule ni kijana mwenzetu na ana perform vizuri kiasi kwamba sisi wengine tunaamini kama ameaminika na amefanya vizuri, kuna wengine vijana wengine wataaminiwa, kwa sababu na sisi, mimi naamini mtoto mdogo akinawa mikono vizuri anakaribishwa kula na wakubwa. Kwa hiyo bandari ya Dar es Salaam tunafanya vizuri kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa imara wakati tunapitisha DP World na hakuyumba. Sasa leo mimi nasema hapa kwa sababu mimi natoka Singida, nikiona kuna vitu vimefanyika bandarini pale na kuna makusanyo yamefanyika. Kwa mfano, kwa miezi 5 kuanzia mwezi Aprili mpaka mwezi Septemba, serikali imeweza kukusanya mapato takribani shilingi za Kitanzania bilioni 325.3, ambayo sasa serikali kwa kuona namna hiyo, na niwaambie hapa Mheshimiwa Waziri, inawezekana hizi statistics baadaye mwakani tukizirudia zitakuwa tofauti sana, kwa sababu nikwambie hiki kimefanyika wakati ule ule, wakati mnarekebisha mifumo, yani wakati mnafanya procurement, wakati mnaleta utaratibu mwingine mpya, na haya yote yanaendelea. Wao mmeweza. Mimi kwa upande wangu hii 5 months mmeweza. Na kwa sababu serikali kupitia TPA inapanga kufanya investment, inapanga kufanya uwekezaji wa takribani trilioni 1.922 kwenye miradi ambayo amehitaji hapa mitatu, ikiwemo ujenzi wa bandari ya Kisiwa Mgao huko nani Mtwara. Mimi naamini katika hivi, hiyo ni miongoni tu mmojawapo, lakini mimi naamini tukiendelea hivi hata sisi watu wa Singida tutapata mradi wa umeme wa upepo sasa, maanake mambo yanaenda vizuri. Na kwa kweli mimi nilisema mimi ni social development enthusiast, napenda mambo yaende, na haijalishi nani atakuwa anasababisha mambo yaende. Kama kuna mtu akikaa pale anafanya maamuzi ambayo yanahakikisha sisi kama nchi tunaendelea mbele, tunatoka hatua moja kwenda nyingine, mimi nitamuunga mkono. Ndio maana mwaka jana wakati watu wanajiuliza hivi uwekezaji wa bandari unalenga kutatua nini au tunapata nini, mimi nilijiuliza kama uwekezaji wa eneo kama bandari utakuwa unatusaidia kuongeza mapato kwenye taifa, kama utakuwa unatusaidia kuongeza ufanisi katika utendaji wa bandari, kama utakuwa unatusaidia kuchochea ukuaji wa uchumi, mimi nitaunga mkono, na niliunga mkono na leo naunga mkono, na ninaomba msiache kusema, tafadhali fuatilieni vizuri mpate taarifa, naomba muongee, kwa sababu ni lazima tu set standard. Lazima kama kiongozi akiamua kusimamia jambo lake, hebu mpeni benefit of doubt. Kama mtu unaona kuna informed decisions, mtu anafanya maamuzi ambayo yamefanyiwa tafiti na wataalamu, na unaona kuna namna ambavyo unaweza Kwa sababu mtu ambaye anafahamu, ambaye ni mtaalamu, kuna namna ambavyo anaweza akazungumza na mkazifanyia hizo theory zikaonekana kama ni theory, lakini zikafanyiwa utafiti na mkaona kwamba kuna namna mnaenda. Kwa nini mumkwamishe mtu kama huyo? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni sehemu moja tu nimesema ambayo naona mimi na hata sisi watu wa Singida tunaweza tukanufaika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi tunavyozungumza haya yote tunayataja hapa, kwanza TRA wamekusanya mapato sana kuliko mwanzo ilivyokuwa.
Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Asante.